Shukuru Bwana kwa ajili ya alama yako ya damu, alama ya damu Bwana iliyokaa juu ya watumishi wako, iliyokaa juu ya mtumwa wako, iliyokaa juu yao Bwana, ikaweza Bwana kuwasaidia, ikaweza Bwana kuwaponya, ikaweza Bwana kuwasaidia wawe kwa namna jinsi walivyo. Asante Jehova kwa ajili ya kuwaponya wazazi, asante Jehova kwa ajili ya kuwaponya ndugu zetu. Jehova
Tunamshukuru Mungu, tumepata ajali, tumepata ajali
Chukua simu kule. Ama
tukiwa karibu na kufika Chato.
Mungu wa mbinguni awatetee.
Gari imebasi tairi,
Kumbe ni huyu mpendwa Yesu.
imebasi tairi, imeanguka, iko hivi ilivyo.
Yesu wa Nazareti. Amina. Yesu awaponye. Yesu awaponye.
Tumepata ajali,
Yesu, Yesu, Yesu.
tumepata ajali.
Asante sana Bwana. Mtumishi wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu hapa tumepata ajali, gari haithamaniki kabisa kabisa, gari imeharibika kabisa, na pasta kaumia upande, kuna watu tumechubuka chubuka kidogo, tairi zimebasti hizi ndio zile tupoteza mwelekeo. Basi hivi ni vyombo wako hivi. Pasta yuko, baba yuko.
Na ajali mbaya yatokea, na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu nachojua na kufahamu ni kwamba shetani hajawahi tania, na akiamua kufanya lolote likishindwa kutokeza matokeo sawa na aliyokuwa anafikiria, waga na desturi ya kuambia watu kwamba nilikuwa natania. Mbarikiwa na Kikosi Kazi wamepata ajali mbaya, lakini asante Mungu kwa sababu hakuna yeyote aliyevunjika wala hakuna yeyote aliyefariki. Wamebaki tu na makovu na maumivu ya miili, lakini asante Mungu kwa sababu imeandikwa katika Yohana 10:10 ya kwamba mwizi haji ili aibe na kuharibu na kuvunja na kuua. Kwa hiyo lengo la shetani kabisa, hata kama anaweza akatuonesha kwamba hapana, nilikuwa natania, tunajua hajawahi tania. You can imagine ajali ya namna hii, alafu watu wote watoke bado ni wazima. Hii ni kwa sababu Mungu amesema katika Zaburi ya 121 mstari wake wa 7 mpaka 8 kwamba Mungu atakulinda na athari za kila aina. Yaani Mungu atakulinda uingiapo na utokapo. Inakuwepo na alama fulani ambayo inakuwa juu yako hata katika ajali za namna yoyote. Kuna watu wa aina mbili ambao Mungu anaweza akawalinda kabisa, na hata ikitokea dharura yoyote kama hii, Mungu ana uwezo wa kusimama ili ajulikane ni Mungu. Watu wa kwanza kabisa ambao Mungu anaweza akawalinda ni watu ambao wanatembea kwenye njia zake, watu ambao wanaishi kwenye lengo lake. Yaani ukiishi hayo maisha, pitia hatari ya kila aina, utakuta Mungu anakuepushia tu. Umepona mahali ambapo wengi wamefariki, umepona. Hii ni kwa sababu unaishi kwenye njia zake.
Ndio maana ukimwona mtu ameondoka na ajali, labda pengine utasema oh, ni ajali. Hapana, Mungu ana uwezo kuokoa hata kwenye ajali. Hii ilikuwa ni ajali mbaya, hii ilikuwa ni ajali mbovu, lakini Mungu amewasaidia. Mimi ninachojua Kikosi Kazi kabisa mpaka sasa, ilikuwa jana nilipokuwa kazini, nilipojua tu wameanza safari za kiinjili, ndani yangu nilikuwa nimeanza kufikiria nitoe clip itakayosema five reasons why Mbarikiwa Mwakipesile is a true preacher. Sababu tano za kwa nini mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ni mhubiri wa kweli. Na nilipokuwa tu katika kulifikiria hilo, nilikuwa nipo kazini, niliporudi kazini nitakiwa nilale. Nilipolala na kuamka nikasikia taarifa ya ajali. Basi nikasema, Mungu asante hata kwa hili, asante hata kwa kuwalinda wazazi wetu, kwa sababu najua adui kwa namna yoyote ile angekusudia Kikosi Kazi kiwakute chochote ili aseme oh, majigambo yamewakomesha sasa. Lakini tunajua ipo alama ya damu ambayo imeandikwa katika kitabu cha Kutoka ya kwamba malaika wa kuharibu atakapopita juu yao, atakapopita na kuangamiza juu yenu, kitakuwepo alama ya damu. Lakini hiyo alama ya damu ni ambayo pia ule mwanamke kahaba, yeye sasa alipewa kamba nyekundu afunge kwenye nyumba yake, ili wakati wana wa Israeli watakapoingia kukabili mji wa Yeriko, wakiona ile kamba ile, wasiweze kumwangamiza ule mwanamke. Kwa hiyo mimi nataka niseme nini? Kuna alama ambayo inakaa juu ya watu wa namna hiyo. Kwa hiyo nimekuambia mtu wa kwanza ambao Mungu anaweza kumwokoa ni mtu ambaye anatembea kwenye njia za Mungu. Of course Kikosi Kazi hamwezi mkatokota mabaya mengi, tumezini, tumeiba, tumelewa, hamwezi mkatokota hayo. Zaidi ya yote mtasema oh, mnasemaga watu wengine. Na hatusemi watu wengine bure kisa tuna chuki na watu wengine. Kikosi Kazi popote tulipo, hatutaki mtu uishi wewe kwa raha na uwaumize wengine. Ndivyo tulivyofundishwa na mchungaji, lakini tunajua hata hivyo ndivyo Mungu pia anavyotaka. Mungu hataki wewe uishi kwa furaha, wengine waishi kwa kuumia. Kwa hiyo sasa wanadamu tunapowaonesha hayo ndo wanaanza sasa kusema oh, mnajivuna, oh, mnawatukana wengine, oh, mnawahubiri wengine, kwa sababu mwanadamu siku zote akiambiwa makosa yake anayageuza, anasema anatukanwa. Lakini mtu wa aina ya pili ambaye Mungu anaweza kumuokoa kwenye ajali kama hii ambayo wameipata ni mtu ambaye Mungu ameona ndani yake ana mpango wa kuja kuokoka. Nikiwemo mimi. Mimi nilipata ajali ambayo iliniacha na ikovu. Ajali ni kama hii ambayo wameifanya, lakini hii ya kwao kama ni ndogo. Ila ajali ni kama hiyo, ila nilitoka salama, nilibaki tu nimeumia mkono. So nataka kuongea, Mungu alinilinda kwa sababu alijua kwenye future nitakuja kuwa jinsi nilivyo leo. Nataka niseme nini? Ipo alama ya damu ambayo inakaa juu ya mtu wa Mungu. Nitasoma kitabu hiki cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura yake ya 11 na mstari wa 26. Wakorintho wa pili 11:26 anasema, kila mara safarini nimekabiliwa na hatari na mafuriko ya mito na hatari ya wanyama, hatari kutoka kwa wananchi wenzangu na kutoka kwa watu wa mataifa mengine, hatari za mijini, hatari za porini, hatari za baharini, hatari kutoka kwa ndugu wa uongo. Nimefanya kazi na kutaabika, nimekesha bila usingizi mara nyingi, nimekuwa na njaa na kiu mara nyingi, nimefungwa na kukaa katika baridi bila nguo. Na licha ya mambo mengi, kila siku nakabiliwa na shughuli za makanisa yote. Paulo anasema yeye katika safari, ile Biblia yangu nyingine ndio ina Kiswahili kingine, anasema katika kusafiri mara nyingi, anasema amekutana na hatari nyingi. Mbarikiwa Mwakipesile, mimi namuita Paulo. We ni Paulo babangu, we ni Paulo kwa sababu moyo wa ushujaa nimeuona ndani yako. Na zaidi ya yote, nina kipengele kimoja ambacho nitaka niseme kwenye title na bado nasubiri Upepo utulie, bado nitaitoa. Kwa nini Mbarikiwa ni mhubiri wa kweli? 5 reasons why. Nadhani nitazungumza sana, lakini umekutana na hatari nyingi. Nakumbuka mwaka juzi pia, kama mwaka jana, ulikutana pia na ajali nyingine ulipokuwa pia ukienda kwenye safari za Injili. Kwa hiyo yote na yote tunajua kwamba shetani hajawahi kutania. Shetani ana makusudi ya kutuumiza, lakini asante Mungu kwa ajili ya ibada tunazozifanya pamoja na ajali kubwa kiasi hiki. Hakuna watu ambao Mungu anawaacha waondoke kwa namna hiyo. Najua hata akifariki hata mmoja Kikosi Kazi, watu watasema kwa kweli Mungu amewapiga. Lakini asante Mungu siye tutoa mawindo. Mi niombe sana, niombe sana tuishi tu maisha namna hiyo. Kuondoka mapema duniani ni kwa namna tu fulani ambayo Mungu mwenyewe ameona ume give up, basi anaamua tu aondoke. Lakini kama bado anaona una moyo wa kukereketa, bado una moyo wa kusaidia wengine ama moyo wa kutenda wema kama mchungaji Mbarikiwa, mi nadhani siku zako zinaenda mbali zaidi. Natakie neema nyingi ya Kristo. Mungu awasaidie wote ambao wana majeraha, mtumishi wa Bwana ambao walikuwa wote kwenye gari, makamanda. Mimi sisemi pole, jeshini hakuna pole, ila nasema ongereni kwa ushujaa, kwa sababu shetani hajawahi tania. Ongereni kwa ushujaa. Na nimependa sana kauli moja ambayo baba alisema hata litokee nini alipunguzi morali. Anapenda sana kusema morali, alipunguzi morali ya sisi kuendelea mbele. Na mimi nimesema kwamba hii ni mbinu tu ya kivita. Shetani anataka aoneshe Kikosi Kazi kwamba wamepotea, na anataka pia amchoshe mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Uliweza kununua gari ukaandika alama ya damu, leo gari limeharibika, utafanya nini kingine? Kwa hiyo ni mbinu tu ya kivita. Ile nimependa sana kauli aliyosema, hakuna lolote litakalotokea litakalopunguza morali ya Mbarikiwa eti arudi nyuma. Akasema mkutano upo. Kwa hiyo nimesema mpaka mimi nilikuwa nimeposti picha kwenye peji fulani baada ya kuona ajali, nikasema hapa ni kama mzee atatengua mipango. Nilifuta ile picha, ile picha nilifuta, nikasema basi. Lakini baadaye tena kuja kusikia tangazo sema hakuna kitakachonirudisha nyuma, naendelea mbele, mkutano upo. Haya baba, nashukuru Mungu sana kwa ajili yenu, na ninajua Mungu haya yote anayafanya ili atutengenezee ushuhuda. Ufunuo 12:11 akasema walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo tunatengenezewa ushuhuda huu ili tuwe na neno la kumwambia adui. Kristo azidi kutusaidia, lakini pia atupee hata sisi tulioko nyuma tuwe na moyo kama wa kwako. Wachungaji wengi baada ya kukutana na hatari waga wanarudi nyuma, ila wewe hatari inakusogeza mbele. Inanikumbusha watu kwenye nchi yetu ya Kongo, kuna watu wanaitwa majimaji. Ile dawa ile inaposikia risasi inakwenda huko kuliopo risasi, aende ajue nini kinachoendelea. Mzee, najua wokovu unakupeleka mahali ambapo ni penyewe. Mahali ambapo ni penyewe. Asante mamangu Salome. Asante mama, ninawapenda sana, ninawapenda sana kiukweli. Hata Kikosi Kazi nawapenda sana wote, nawapenda sana na namshukuru sana Mungu kwa ajili yenu. Mmekuwa ni sababu hata ya mimi kuwa jinsi nilivyo, mtu niliyekuwa na tamaa mbaya, mzinzi wa kutupwa, lakini leo tumebadilika, ni kwa sababu ya haya. Mungu azidi kuwalinda kwa ajili ya msaada wa wengi. Kristo asimame nasi. Amen.